Sasha,
Habe shemeji.
kwa nini huwezi kunitazama usoni eh?
Hapana shemeji, niko sawa tu.
Nitazame basi, usione aibu. Kwani ninatisha mimi?
Hapana,
Sasa mbona huwezi kunitazama?
sio hivyo, wala hakuna tatizo.
Tafadhali, ukiwa na mimi nitizame, kwani napenda jicho lako Sasha.
Sawa.
Sasha, naomba jioni ya leo nahitaji kuzungumza na wewe kidogo.
Sawa. Naomba simama tu hapa hapa, nimeshafika. Na naomba pia nitolee loki ya mlango nishuke.
Sawa, kazi njema, kuwa makini.
Asante, na wewe pia. Basi nilishuka kwenye gari na kufunga mlango, nilianza kutembea pembeni mwa barabara. Akawa anaendesha gari taratibu akiwa sambamba na mimi. Yaani tukawa kama ananifuatilia pamoja na gari. Na mimi akawa niambia nitakutumia nauli ya kutoka na hela wakati unatoka na kutumia nauli na hela ya chakula cha mchana. Mimi nilimjibu sawa, ila nilishindwa kumuelewa kwa kweli. Alikuwa kama sio shemeji yule niliyemzoea. Basi aliniaga kisha akaongeza spidi ya gari na kuondoka zake, na mimi nilikuwa bado natembea huku nikijiuliza. Hakika ameshakuwa wa ajabu sana. Sijui nini hiki kimempata. Nikimwambia dada, je, atanielewa? Ila niliguna tu. Nilikuwa tayari nimeshafika ofisini kwetu. Niliingia na kuanza kufanya kazi zangu. Nikiwa hapo nafanya kazi, nilihisi simu imeingia meseji. Basi nikaifungua hiyo meseji kutizama, ilikuwa meseji ya hela, ilikuwa shilingi 150,000. Nilibaki na shangaa. He, Mungu wangu, ni meseji ya hela shilingi 150,000.
Jamani.
Sasa 150,000, pesa yote hii? Hebu nimpigie simu kwanza jamani. Ha? Nimpigie tu shemeji nimuulize, labda amekosea, labda alitaka andika 15,000. He.
Halo, niambie Sasha, umepata mzigo wako?
Ya, nimeupata, ila mbona hela nyingi hivi? Ya nini nyingine?
Ah, wewe ni binti, utakuwa na mahitaji yako mengine muhimu, basi utanunua.
Hapana shemeji, sina uhitaji wa pesa mimi, kwani nina mshahara wangu mimi mwenyewe. Tafadhali sihitaji hii pesa, nairudisha.
Ah, usiwe hivyo Sasha, tumia hiyo hela. Kwani kuna ubaya gani shemeji yako nikikuhudumia?
Ni sawa, lakini sio kwa sasa. Tafadhali shemeji, naomba uache hiyo tabia. Basi nilirudisha hela yote kwa shemeji haraka sana, kwani niliona sasa shemeji ni kama vile anataka kuvuka mipaka yake. Na baada ya kuirudisha pesa ile, niliizima simu yangu na kujiambia kuwa hivi, huu ujinga kweli dada yangu akiujua itakuwaje? Hey. Hivi huu ujinga kweli dada yangu akiujua itakuwaje? Na je, taarifa zitakapowafikia ndugu, mjomba na shangazi kuwa mimi nimevuruga ndoa ya binti yao, watanichukia sana. Hapana, hapana, sitaki. Napenda amani muda wote. Wala sitamwambia dada, na nitajitahidi kukaa mbali na shemeji ili nijiepushe na haya matatizo. Aka, hebu ngoja nikanawe zangu uso saizi, nirudi zangu mezani, nifanye kazi zangu ziendelee. Ha. Basi muda wa kula chakula cha mchana ulipofika, nilikuwa sina hata pesa ya chakula siku hiyo. Hivyo niliamua kukaa tu na kuendelea na kazi zangu pale pale ofisini. Lakini cha ajabu, nililetewa chakula na kuambiwa hii ni oda yako. He, niliuliza nani kanipa nani ile oda? Yule aliyeniletea nikamuuliza nani kanipa hii? Akanijibu mimi nimeagizwa tu na bosi.
Niliposikia ni oda kutoka kwa bosi, nilivuta pumzi na kusema asante Mungu, kama ni bosi wacha nile, maana namjua bosi wangu. Ni mtu mwenye huruma sana na ana upendo na wafanyakazi wake. Hivyo nilinawa na kuanza kula chakula kwa amani kabisa. Basi baada ya kula kile chakula niliendelea na majukumu yangu ya kiofisi hadi muda wa kutoka ulipofika. Basi tulitoka, nilielekea kupanda daladala na kuondoka hadi nyumbani. Nilipofika nyumbani nilimkuta Valentino alikuwa tayari karudi. Niliingia ndani na kwenda kuoga. Kisha nilibadilisha nguo na kutoka, nikaenda jikoni kuandaa mapishi kwa ajili ya chakula cha jioni. Valentino aliposikia nimeingia, alikuja na kunisalimia. Kisha aliuliza,
Mamdogo, shikamoo.
"Marahaba mwanangu kipenzi. Kumbe umeshaoga, umeshabadilisha nguo, safi sana."
Eti mamdogo, kwani mama atakuja lini? Naona siku zinaenda.
Mtoto wa mama huyo. Umekumbuka kudeka, si ndio eh?
Hamna bwana. Ah, mamdogo bwana. Yaani mi nimemzoea tu mama. Mi naona kama vile mama akikaa mbali muda nakuwa naona kama nahisi upweke hivi.
Kwani mimi hunipendi mpaka umkumbuke yeye tu jamani? Mimi pia ni mama yako, tena ninayekupenda sana.
Aya basi mamdogo, mi nakupenda pia, tena nakupenda sana tu.
Okay, sawa. Haya, utakula nini leo mwanangu kipenzi?
Ah, unajua mamdogo vitu gani napendelea? We fanya mpango tu wa kuniwekea.
Haya, nenda. Nenda kanisubirie, halafu nitakuja uje kula. Sawa kipenzi?
Ah, umesema nitakuja uje kula. Ah, mamdogo kumbe na wewe unachapiaga.
Nimesema hivi nitakuita uje kula.
Okay, sawa mamdogo, mi naenda chumbani kwangu naenda kujisomea tu.
Basi niliendelea kuandaandaa cha kupika jioni hiyo. Wakati huo naandaandaa, nilisikia gari inaingia katika geti. Basi niliinuka na kwenda kutizama ni nani. Ni nani karudi. Kurudi kutizama hivi, nililiona gari la shemeji. Nilirudi zangu jikoni na kuendelea na mapishi yangu mimi. Shemeji alipaki gari na kisha akashuka na kuja ndani. Alikuja moja kwa moja jikoni nilipokuwa mimi. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Nampenda Shemeji. Basi kama wewe ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, ninaomba usisahau kusubscribe. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.